Okay, kwa sasa ningependa tumpigie boss ama huyu ndugu ambaye ametueleza masaibu yake pale, ili tuone vile tunampatanisha na mke wake ambaye amemtoroka
Please enter your complete PIN number.
baada ya kusikia story kutoka kwa marafiki kwamba mke wake anaenda kando kando, lakini anasema amefanya private investigations na amegundua si ya kweli. Unajua ni muhimu sana uweze kufanya private investigations.
Kweli.
Usimwekelee mwenzako bure. Boss, nimesikia ndio jina mtaani eh?
Yes. Ndio.
Haya, hebu tueleze nini ilitokea ndugu yangu kwa ufupi tafadhali.
Yenye ilitokea ni kwamba mi nilitoka huko nyumbani kaacha mke wangu huko Bungoma, na saa hii niko Siaya. Saa nilikuja nikasikia watu wa mtaa wakiniambia kwamba mke wangu anaenda kando ya ndoa na jamaa wa boda. Saa baadaye nilipouliza mke wangu akaniambia kwamba hakuna uhusiano yoyote yenye walikuwa nafanya na huyo jamaa. Huyo jamaa alikuwa anambeba tu akimpeleka kwa soko, akimpeleka kwa OC, lakini hakuna jambo lenye walikuwa nafanya. Kisha baadaye pia huyo jamaa vile alisikia hiyo maneno akatafuta namba yangu ya simu mpaka akanipigia akaniambia kwamba tumesikia kwamba ati mimi nashirikiana na bibi yako. Na mimi nikamuuliza, mimi saa hii niko Siaya, mimi siko huko Bungoma. Saa vile nilichunguza watu kadhaa wakiniambia hivyo, pia nikauliza mke wangu, pia nikajaribu kuuliza mamangu huko nyumbani kwa sababu anakaa na huko nyumbani. Mamangu akaniambia ati jambo kama ila yeye hajui. Saa baadaye vile niliuliza mke wangu na tukakosana kidogo, na saa hii ako kwao baada hajarudi.
Alitoka kaenda kwao baada ya kukorofishana.
Baada ya kukosana akaenda kwao, alisema ati shangazi yake alikufa, anaenda kumzika, na nikamtumia fare akaenda. Kisha vile alifika shangazi yake tena akaitisha fare kurudi nyumbani, nikamtumia. Na saa hii nikijaribu kumpigia simu ananiambia lazima mimi niende nyumbani ndio yeye arudi.
Na kwa nini hujaenda?
Sasa unajua mimi siwezi acha kazi ati naenda huko nyumbani, si unaona?
So unatafuta bibi yako ndugu yangu bana. Unajua bibi yako ni muhimu kuliko kazi ama namna gani? Ama kazi ndio muhimu?
Si ndio? Sasa unajua mimi nilimwambia aende tu alafu mi baadaye nitamfuata.
Kwa hivyo umeona patanisho ndio shortcut.
Si ndio? Unajua nimejaribu mbinu yote arudi lakini imeshindikana.
Okay. Haya, wacha basi tujaribu kumpigia tuone kama mtapatana ili muweze kurudiana. Sawa?
Sawa.
Kwa hivyo usikate simu, shikilia hapo kidogo tu tusikie mambo yake na tuone vile tutafanya, eh?
Sawa.
Haya, tulia hapo kidogo tuweze kumtafuta Atieno ambaye anasema ameenda kwao ama vipi?
Kisikia Atieno, ujue hapa kuna balaa.
Hapana, nyinyi ndio mnaogopa Atieno.
Eh?
Atieno Akinyi hawana maneno mengi. They are normally straightforward.
Gidi. No, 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 no.
Wewe nyinyi ndio mnaanza Akinyi na Atieno hawana maneno. Ningependa kumpigia Atieno ili waweze kupatana na huyu ndugu
Please enter your complete PIN number.
ambaye mtaani anaitwa Boss. Sijui ni boss wa nini, lakini ni jina la mtaani. Najua majina ya mtaani huwa inaambatana na ile mambo ambayo umefanya fanya vituko.
Vituko.
Kwa mfano Ghost Mulee, unajua wengi hawajui jina Ghost huwa ni ya mtaani.
Yeah, yes.
Baadaye baada ya patanisho nitakuwa nakueleza alipata hiyo jina kivipi, kwa sababu mimi najua wengi mashabiki wajui, na ata confirm, uta confirm kama ni kweli eh?
Kabisa.
Ghost jina lake kamili ni Jacob Mulee.
Hello.
Hello Atieno, naongea na Atieno.
Hapana.
Lavender,
Eh.
wewe ni Lavender eh?
Mm.
Mimi nakupiga kutoka Radio Jambo, naitwa Gidi na niko na mwenzangu Ghost Mulee. Unajua Gidi na Ghost asubuhi
Eh.
hapa Radio Jambo. Sasa kuna huyu jamaa anaitwa ni Mika.
Makoha.
Mika Ngachi Makoa, unamjua?
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anatuambia mlikosana kidogo na anaomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha, na ametueleza ilikuwa ni kwa sababu ya jamaa wa boda ambaye alikuwa anakubeba na akashuku eti labda huyo jamaa muko na uhusiano, lakini baadaye akaconfirm kwamba hamkuwa na shida kama hiyo, na ana regret kwa sababu anasikia alikorofishana na wewe, kwa hivyo angependa kuomba msamaha. Sasa sijui kama ni kweli ama kuna mambo mengine ametudanganya.
Ni hiyo tu.
Ni hiyo tu. Ah, okay, yuko hapa bwana boss Mika.
Yes.
Hebu omba mke wako msamaha.
Hello Lavenda.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Ni poa.
Umeamka aje?
Nimeamka poa.
Sasa mimi nilikuwa naomba tu msamaha kwa yale ambayo ilitokea vile nilikuwekea kwamba ati sijui Evans alikuwa na kinyemelea, lakini nimekuja nikafanya investigation nikaona ya kwamba ni uongo. Sasa naomba tu
Hata mama kunipeleka Radio Jambo.
hapana. Sasa unajua saa hii umekuwa mkali, hata nikikupigia simu nikikwambia hivi unakuwa mkali. Sasa nimeshindwa nifanye aje?
Nimekuomba fare mara ngapi nirudi nyumbani?
Si ndio umesema fair, lakini hapo nyuma ulikuwa unasema ati lazima mimi nirudi nyumbani ndio wewe ukuje.
Okay, Lavenda.
Hello.
Lavenda. Kwa hivyo umekuwa ukimuitisha fare na hajatuma.
Nilikuwa nimemuitisha fare kitambo, bado hajatuma mpaka saa hii.
Lakini sina ametuambia ati kuna wakati alituma fare au kuweza kurudi tena akatuma mara nyingine, ama ametudanganya hapo?
Hapana, alituma fare mara moja na nilikuwa mgonjwa, nikamwambia hii fare naenda kutibiwa, utatuma fare nyingine. Hajaituma fare nyingine tena. Alituma gani? Alituma mara moja na nikaenda kwa hosi kutibiwa.
Oh, ulikuwa mgonjwa, kwa hivyo hiyo fare ya kwanza ilikuwa ya hospitali. Kwa hivyo hajatuma nyingine tena.
Baada hajatuma ingine. Ananiambia ati nitatuma, nitatuma. Ikifika siku ya kwenda, ananiambia mpaka kesho. Ikifika yeye anachange change. Sijui mimi ni mtoto ama ni rika yake.
Ana change goalpost, inaitwa changing goalpost, anabadilisha.
Anabadilisha. Ikifika leo ilikuwa inafaa niende Saturday, akachange akasema ni Friday. Ikafika Friday, yani ilikuwa Friday, ikafika Saturday, ikafika Saturday, ikafika Monday. Sasa imefika Monday, nilimuuliza Sunday nafaa niende, na akaniambia ati hata mimi sijui kama utaenda. Na mimi nikashika na hasira na nikasema nikasikumjibu na nikakata simu. Sasa juu anatoka kunipigia leo asubuhi. Hata nafikiria ako karibu kuniambia ati niko kuenda nyumbani, na ananiambia wacha tu nikuombe msamaha, na mimi sikumjibu, nilinyamaza tu.
We boss,
Yes.
unajua kwanza hii jina yako boss hujatuambia ilitokana na nini? We ni boss wa nini ndugu yangu bana?
Hiyo ni jina tu ya nyumbani.
Watu walikuita tu boss.
Yes.
Sasa we boss mzima ndugu yangu, mke wako amesema fare ya kwanza ilikuwa ya matibabu na alishatibiwa, yuko tayari kurudi nyumbani. Badala ya kutuma fare, wewe unaleta patanisho. Unajua kuna watu wengi wangependa kupatanishwa ndugu yangu. Hii hata si patanisho. Wewe ungetuma fare mke wako arudi. Yeye ana shida. Yeye anangojea tu fare twap iingie. Ile message ya M-Pesa mle ulisema inalia namna gani?
TT, you have received.
TT na mara you have received. Tena mambo gani tena ndugu yangu bwana Mika unaleta patanisho na mke wako yuko tayari kurudi?
Sasa unajua Gidi, unajua mwezi imeisha sasa, nilikuwa nangoja boss wangu anilipe so that nimpatie pesa. Si unajua hata huko nyumbani kuna mahindi natakana mbolea, yeye mwenyewe anajua, alafu pia kwa nyumba inatakana akule. Sasa ukimtumia tu fare peke yake itamsaidia.
Kwa hivyo ulikuwa unataka kutuma mengi zaidi, tuseme hivyo.
Nilikuwa nangoja boss wangu anipatie mshahara
Haya. Leo ni tarehe 3, umeshalipwa. Boss amelipa mshahara?
bado
Bado analipa lini? Huwa analipa lini?
tarehe 5.
Huyo boss pia anachelewa sana. By tarehe 3 unafaa kuwa umelipwa bana.
Kwa hivyo ungependa kuambia Lavender by tarehe 5 utakuwa umepata kitu umtumie pande mara moja arudi nyumbani.
Ndio fair niko nayo, lakini sasa mimi nahofia vile anaenda nyumbani atajipanga aje, kwa sababu pia anatakana akule, aoge. Sasa nikimtumia fare peke yake haitamsaidia.
Sasa unatakaje ndugu yangu? Unataka kumtumia pesa zaidi?
Ndio nilikuwa nataka ya tulie tulie, at least nipate hata kama ni 5,000 so that nimtumie fare ya kwenda nyumbani, alafu pia akifika nyumbani akuwe na zingine za kutumia.
Sasa ndugu yangu, wewe umeleta patanisho, ulikuwa unataka tuweze kuongea na mke wako arudi nyumbani. Sasa unatuambia eti unataka kae kae kidogo mpaka upate pesa. Sasa nakubaliana na mke wako, una change goalpost ndugu yangu. You are changing goalpost. Mke wako alisema wewe ni mtu wa kubadilisha badilisha. Umeleta patanisho, unataka mke arudi. Sasa unasema tena eti akaekae kidogo mpaka upate pesa. Sasa unataka namna gani ndugu yangu bwana Mika boss? What do you want?
Yes.
Unataka namna gani?
Sasa Gidi, nimesikia wacha saa hii basi nimtumie yenye ako nayo, alafu aende nyumbani.
Yenye uko nayo sio yako nayo, yenye uko nayo.
Yenye niko nayo.
Boss ongea na kusikiza, ongea.
Ndio nasema nataka kumtumia kwa sababu alikuwa amesema, unajua sasa yeye pia anabadilisha, alifika mahali akasema bila alisikia hayo mambo hawezi kurudi nyumbani, lazima mimi nikuwe huko.
Okay. Lavender. Uko tayari kurudi nyumbani?
Wacha nikwambie, ilikuwa inafaa nilikuja matanga, si ndio? Sasa mimi kukuja matanga na nikakaa na nikamwambia sasa nafaa nirudi nyumbani, na akaanza kuniambia ati nasikia fununu nyingine huko nyumbani, na nikamwambia fununu gani? Ati kuna jamaa mnadili na yeye, na nikamwambia kuna jamaa mgani nadili na yeye? Ati Evans. Nikamwambia huyo kijana ananibebanga tu, hakuna kitu yenye nadili na yeye. Na nani mwenye amekwambia huyo? Na mimi naye nikamwambia mwenye amekwambia huyo nafaa niende ni dili na yeye, ni dili na yeye sababu hiyo kitu sijafanya. Na kakazana. Huyo kijana sasa alikuja akamwomba msamaha na akamwambia mimi huyu bibi yako nambebanga tu, hakuna kuhusiano yoyote yenye tuko nayo.
Okay, kwa hivyo uko tayari kurudi nyumbani?
Hata anajua niko tayari kurudi nyumbani.
Haya, bwana Evans. Si Evans, Evans ndio mtu wa boda, pole. Bwana boss.
Yeah?
Nani? Unajua nimeconfuse Evans. Evans ni jamaa wa boda. Haya, Mika. Boss.
Yes.
Tafadhali tumia Lavender Fair. Lavender hana shida yoyote. Wewe ndio ulikuwa unamshuku na wewe mwenyewe umesema umedhibitisha haikuwa ni kweli, na Lavender ako tayari kurudi nyumbani ili muendelee na maisha kama bibi na bwana. Kwa hivyo utamtumia fare bwana boss.
Ndio.
Uko tayari?
Niko tayari.
Haya, ambia Lavender maneno ya mwisho matamu tukimalizia patanisho tafadhali.
Hello Mama Gifty. Mimi nakupenda. Hello.
Nakupata.
Mimi nakupenda kama bibi yangu na hakuna mwingine kama wewe, na sitarudia kukushukushuku. Nakupenda kama chipsi. Ni hayo tu.
Chipsi. Hey. Haya, Lavender. Hebu ambia mume wako maneno ya mwisho tukimalizia patanisho matamu tafadhali.
Mimi nampenda kama nyama choma.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Unampenda na uko tayari kurudi nyumbani, eh? Okay, nashukuru sana, asante sana Lavender kwa kuongea na Radio Jambo na Bosi.
Yes.
Tunakutakia kila laheri. Tafadhali tumia Lavender Fair na Lavender atarudi nyumbani, sawa?
Sawa.
Umeridhika?
Nimeridhika.
Umefurahi?
Nimefurahi kabisa.
Asante sana. Mengi zaidi wanajambo watakuwa natoa ushauri kwa hii patanisho yenu, sawa?
Sawa.
Haya, Lavender. Asante sana na uwe na siku njema, eh?
Sawa.
Haya.